Bwana, nasikia King Smash alitaka kutuambia kitu pale kwenye video yake, kuna kitu ambacho kasema hatujakiona.
Msami hakunichaji shilingi 100, kuniomba nauli, yaani hakuniomba chochote.
Chochote.
Sasa nisikie tu kuna duka moja nilimwambia nenda, nikamwambia mbona kashalipia mwenyewe, nikasema So the guy is professional na ana appreciate kazi za watu, so naomba nichukue nafasi ya kuambia asante sana Msami.
Ah, wow.
Safi sana, good for the game.
And bila hii video ingekuwa nonsense.
Ah, kabisa.
Sure.
Bwana, nimepokea message kutoka Sweden bwana kwa Rahim Rafiki.
Shout kwa Msami.
Oh.
Bwana, Rahim Rafiki yuko Sweden pale. Ni mbongo anaishi Sweden na anafanya fanya mambo ya kuimba imba na kurap nini. Anakubali sana hii kazi. Nikasema hii hapa ya Gigy.
Naikubali kazi gani? Mimi. Ah, Rahim rafiki jamani.
Ndio.
Sema kuna kipindi mkwaga Oman wote nyie.
Sasa hii naona na Sweden nako tunataka tuelekee tena wote.
Ni kweli.
Au si? Ndizi sana kule.
Kwa mzangu Rahim Rafiki. Hatari sana.
Safi sana.
Nakubali.
Bwana, tupate na michano kidogo kwa sababu tumetambulisha ngoma la Oya Oya, tupate muda wa drill nyingine moja kutoka kwa Business Baby.
Yeah, sure man. Eh bana, hizo business, hizo biashara, Mbeya boy is in the house kutoka Friday Night Live ya East Africa TV today man.
Afu Wanyakyusa, wote Wanyakyusa nimesema.
Oya. Si ndio tuenjoy.
Tunaongea na mshua.
Ah, so Mnyakyusa.
Mnyakyusa Wakela.
Sasa je.
Bwana Mr.
Oya.
Christmas so Mnyakyusa.
Si ni wazuri nyie.
Mr.
Muone hizo akija.
Christmas so Mnyakyusa.
Hem niangalie hapo hizo akija.
Mr. Christmas so Mnyakyusa. Na mimi namleta is a business. Niko na watu wa Mbeya leo.
Professional DJ.
Jamaa.
Professional DJ.
Yeah.
Yes, yeah. What's popping?
Best cities in the building, baby.
Yeah.
Whoa. Hello, sweetheart. Yeah, me sit back kwa corner, busy me lay low. Yeah.
Oh yeah man, bana hizo business, hizo biashara, hizo kila kitu, bonge la bisho
Business baby.
Yeah.
is in a building man. So bwana. Gigy bana ameingia kwenye rap rasmi.
Yeah.
Unamwambia kitu gani?
Ah, Gigy kitambo.
Okay.
Kitu ambacho napenda kuhusu Gigy ni kwamba yeye ni hustler kabisa, kwa sababu nikijaribu kukumbuka namna tu pia alivyoingia kwenye entertainment industry, aliingia kama video vixen, lakini akaona mbele zaidi, na kwa sababu aliisoma hiyo fursa, aliona labda kuna watu wanaogopa au hawana hiyo confidence na nini, so akarudi, amepata nafasi yake.
Yeah, sure.
Kwa anachofanya ni kuendeleza tu hiyo biashara yake, yani wapi kuna fursa bana, mademu wengi hawafanyi hivi, mimi napiga zangu hivi. Mimi mara kwanza naona video yake ya drill, I was shocked, nikasema da bana, sijui nani anampa haya mawazo. Lakini pia kuna baadhi ya track ambazo amezitoa nyuma, unaona kabisa zinakuwa zinahamahama, ashapiga trap pia.
Impact ipo.
Yeah, so big up sana, big up sana.
Hivi nani anakataa compliment ya hizo?
Kakaako.
Ah, mbona lazima tuwe makaka? Anawezekana tu jamani, kakaangu. Kaka hizo, ogonile.
Wanyakyusa oh.
Ndaga
Eh bana, wawili
Hivi wewe
ndaga ndaga.
tu wa nyumbani.
hizo wewe ni Mnyakyusa?
Mimi
Au wewe ni Mbeya tu ila sio Mnyakyusa?
Okay, nimjibie. Sisi tumechanganyika na Umalawi.
yani
Kwa hiyo ukituona tuna rangi hivi, sisi kwetu ni karibu na Malawi.
Gigy sasa hapo.
Bwana King Smash, hivi una kitu gani ushawahi kutamani kumwambia hizo afu hujawahi kumwambia? Ni wacha mnapokutana, hebu leo umwambie hapa. Chochote unachotamani kumwambia ambacho hujawahi kumwambia ni wewe.
Mimi au King? Hey, vile nimekuambia nini wewe?
Ah, chochote ambacho unahisi kumwambia, unaweza kwa tujue unacho moyoni.
Okay, honestly mimi nachotamani kumwambia sijui, labda jicho langu, lakini sio kumwambia yeye, naweza mimi kuambia hata mashabiki zake na yeye mwenyewe atakuwepo ndani. Hizo ni msanii ambaye hakuna msanii ambaye atakuja kama yeye. Labda kama atakufa amekufa na kipaji chake, lakini kumreplace ni sasa na Pop Smoke. Si unaelewa, ni kama ataondoka anaondoka na kipaji chake. Ndio maana watu kama hizo, watu kama mimi hatupewagi nafasi, watu wanaogopa sana kwa sababu tunaweza kubadilisha dunia muda mfupi. Afu kama kwamba kuna vitu vyo vya ajabu ajabu msivisikie, kwa sababu this is deep. Huwezi kumsikia hizo anaimba amapiano kirahisi kwa sababu anaujua muziki. Tukiongea kwa kawaida, hizo sio msanii ambaye kuna miaka ya nyuma alikuwa na trend, ila nilikuwa anaweza kwa trend inamaanisha kwa trend una hizi za mitandaoni za ovyo ovyo. Ila nilikuwa nikipita pale Mwenge namuona billboard, I was like what makes people see mpaka mchukue hizo kipaji. Muziki ungekuwa unaweza kuongea. Yaani muziki ulikuwa unaongea zamani, siku hizi ni Insta inaongea na kiki zenu.
Ah,
Okay.
Oh.
kwa siku hizi hamna mambo ya
Safi sana.
Ah, ni kweli, ni kweli.
muziki ya muziki.
Yaani Muziki hauongei kama zamani. Mimi hapa nikimwonaga kuna nyimbo inanijia kabisa kichwani.
Nyimbo gani?
I love you baby, I love you. Unajua wacha mama akusifie, sifa ulizo nazo, sijui mama usijisikie kawa mguu lako sola bia baby gula champagne.
Hiyo inaitwa Love Me. Hey. Kula champagne.
Wewe bwana wewe. You know music, yani
Yeah.
Safi sana.
unajisikia ndo mguu wa champagne unao kwamba unaangalia
Yeah.
Si huu hapa huu.
ndio hivyo yani kwamba alikuwa anaweza kumwimbia msichana yoyote, sio alikuwa naye tu mle ndani, na alikuwa msanii mkubwa.
Au tuende Turuki kidogo. Tuende Turuki.
Ni kwamba demu yoyote alikuwa akishuti naye lazima aondoke. Kuondoka ni kwamba trend, yeye mwenyewe ajiongeze, ila lazima
Kabisa.
Okay.
uondoke mjini. So that is the meaning of celebrity.
Safi sana bana. Safi sana Gigy, shout out to you kwa kuja kwenye show leo. Tumeenjoy kinoma kuanzia saa ya kwanza kutoka mtaani mpaka
Thank you.
Yeah.
umekuja studio, ilikuwa nice, ilikuwa nzuri kinoma.
Gigy ametisha leo.
So tutaendelea kusupport kile ambacho wanakifanya as East Africa TV.
Nashukuru.
Oh yeah.
Goma limefika. Msalimie bwana Cray bwana, hivi lini unamleta hapa? Tuna mambo mengi ya kuongea naye bwana unajua.
I think hata hizo na wasanii wengine na wapenzi. Natamani sana Tanzania ibase kwenye maisha ya msanii mwenyewe, mwache mahusiano yake ya trend huko. Kama hapa nilikuwa natamani sio sehemu maalum ya Cray kuja. Naongelea nyimbo gani? Yule ni mpenzi wangu, yani hiyo kitu mimi ni
Tunazungumza tu vitu vya kawaida tu.
Oh.
Tanzania inaharibu sana, kwa hiyo nishukuru, ila Clay yuko hapo unajua.
Okay. Ah, yupo nje.
Ila tu yuko hapa.
Okay.
Alikuwa anafuata msafara wangu.
Niko naye kila sehemu, ila tu
Okay.
siwezi kurudia makosa yangu ya mahusiano ya nyuma. Wewe jua hivyo kwamba hapa kumuona Clay sijui tumetoa nyumba pamoja na itakuwa ni ya uzazi.
Oya, tunakwenda kwa yeah.
Ile ni umoja.
Aha.
Kwamba tunaweza tukashirikiana, tunaweza tukachukua jibapa letu hapa tukakaa watu watano tunaligida.
Na hatuna tuna shida.
Konyagi nataka ushiriki.
Umenikumbusha kitu kimoja pia, hata sisi tunavyokuwa tunarudi kwetu, hasa hizi sikukuu kubwa kama Pasaka pamoja na Christmas, kuna kuwaga kuna ule mtungi ambao mna share lile glass lile.
Au birthday yako.
Kwa hiyo mnapiga pass tu, hamna mwenge hauruki kijiji.
Sasa huwezi kuamini lile glass siku hizi watu wanaongezea na konyagi pale kidogo
Mwenge uruki kijiji hiyo.
Uko sawa kabisa.
kupata testi.
Uko sawa kabisa.
No.
Uko sawa kabisa.
Hizo zimepungua zile nani zako zilikuwa unafanya, tulikuwa tunapenda sana bro.
Zipi?
Homecoming.
Home sweet home.
Home sweet home, yes man.
Unajua nikwambie kwa nini zilipungua? Zilipungua kwa sababu ilifika kipindi kwa Mbeya venue zikawa hakuna.
Okay.
Au sio? Na mi birthday yangu ni tarehe 25 Disemba, ambayo mara nyingi inakuwaga ni sikukuu ambayo mpaka miti inasherehekea. Nafikiri unajua hilo.
Yeah, I know.
Miti, maua, omo unakuta tu yamechanua chanua, yani uelewi. Kwa hiyo ukitaka kuitoa nje, kuifanya sehemu ya wazi nje, inakuwa ni season ya mvua kwa Mbeya. Kwa hiyo unakuta ikawa inakuwa ni bahati nasibu. Lakini we looking forward mwezi huu unaokuja, Mungu akisaidia, tunaweza tukafanya jambo lolote. Ndio bado tunapigania, kwa sababu mimi mwenyewe nimemiss pia kwenda kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa na watu wangu, au sio, watu ambao walianza kunisupport.
Yeah, sure.
Hakuna mtu anajua kuna mtu anaitwa hizo.
Since day one.
Yeah, so yeah.
Sure. Tuko na video mbili za kuzitazama, video ya Izzo Business, lakini pia tuna video ya Kontawa.
Yeah.
Kontawa una maneno makali sana bro.
Eh bwana, kwaje? Shukrani sana ise.
Ile goma lile kuna line inasema kuna gari inawashwa na upupu. Okay, sawa sana.
Okay, ndio shughuli zetu.
Nini kinakukera sana kwenye tasnia yetu hii haswa kwa rappers ambao mko kwenye same ages?
Unyama kabisa. Ni ile kutoku appreciateana, yaani mtu kutoku appreciate kitu cha mtu mwingine ni kitu kibaya sana, kwa sababu unajua Mwenyezi Mungu hakuahidi kumuumba binadamu yoyote alitimia kwa kila kitu.
Okay.
Cha kwanza hicho. So kila mtu ana package ambayo yeye amepewa, amekuwa blessed na nani? Na Muumba. Ushaelewa vizuri. So ukiona kitu cha mwenzio, respect. Sasa unaweza kukuta baadhi tu ya watu au baadhi ya kuna hiyo respect inakuwa haipo. Wakati kila mtu ana nafasi yake ya kufanya kitu chake na kila mtu ana kitu chake ambacho yeye ndo anacho.